Mwaluse kwa taarifa hiyo. Na naibu rais Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa huru, wa haki na wa kuaminika licha ya ongezeko la joto la kisiasa nchini. Ezekiel Sibia anaarifu kwa kina.
Akizungumza katika kaunti ya Kisii, Profesa Kindiki aliwataka viongozi wa kisiasa kuepuka matamshi ya uchochezi na madai yasiyo na msingi kuhusu wizi wa kura. Amesisitiza kuwa muda uliopo sasa unafaa kutumiwa kuwaletea wananchi maendeleo badala ya siasa za migawanyiko.
Mimi nawapongeza wote ambao ni viongozi ambao wanaunga mkono serikali, lakini juzi tumesikia wengine saa ingine wanaongea sijui mambo vile kura itakuwa mwaka ujao. I want to say here without fear of contradiction that President Ruto and the Kenya Kwanza administration believes in the rule of law, believes in democracy, believes in healthy competition, and we do not condone the language of election interference. Ourselves, we are products of a free and fair elections in 2022.
Mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Japhet Nyakundi ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuu kuharakisha maendeleo katika eneo hilo. Amepongeza ujenzi wa barabara, upanuzi wa huduma za umeme na miradi mingine ya miundombinu inayolenga kuboresha maisha ya wakazi wa Kisii.
Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya maendeleo, hatuchagui viongozi kwa sababu ya dini, hatuchagui viongozi kwa sababu ya sura, hatuchagui viongozi kwa sababu ya mahali wanatoka. Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya matendo yao. Na sisi, wewe na Rais wa Jamhuri ya Kenya mumetufanyia mambo mazuri katika eneo hili letu.
Wakati huo huo, mwakilishi wa wanawake wa Kisii Jerusha Momanyi ameeleza wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake na watoto nchini.
Kenya mzima, hata hapa kwetu Kisii, ni kwamba wasichana wadogo wanaendelea kuuawa, wasichana wadogo na wamama. Hata hivi majuzi, si mmesikia story ya wanetu? There is a young boy, 5-year-old boy, who was sodomized, then killed.
Ezekiel Sibia, TV47.